Naam, asante sana mtazamaji, tutakuja kwako moja kwa moja kutoka eneo moja hapa karibu na kivuko cha Likoni. Tumeweza kusimama hapa kwa sababu tuliweza kuelekezwa na maafisa wa usalama kwamba tusikaribie kule baada ya kizaazaa hicho ambacho kilitokea mida ya saa 11. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi kutoka vitengo tofauti vya usalama wamekita kambi na kushika doria katika kivuko hichi cha Likoni, na kama unavyoona kwamba sasa nyuma yangu foleni hii imeenda nyuma umbali wa hata kilomita 1 na hadi kwenda upande wangu wa kushoto ni wakazi pia abiria wanaosubiri kuabiri feri. Mtazamaji, saizi ni dakika 10 baada ya saa 12 na hivi sasa naona kwamba maelfu ya wakazi bado hawajavuka kutoka kisiwani Mombasa kuelekea eneo la Likoni na kuendelea na safari hadi Kwale. Wakenya wengi wako hapa, na mtazamaji, kumbuka kwamba marufuku ya kutoka nje inaanza saa 1. Wengi wao hapa hawajui watafanya vipi, kwa sababu hivi sasa naona foleni hiyo inasonga polepole, kwani maafisa wa polisi wanawapea kipaumbele kina mama, watoto, wazee waweze kuvuka. Lakini mtazamaji, kumbuka kwamba nazungumzia kisa hicho ambacho kilitokea hapo awali, mpiga picha mwenzetu Peter Wainaina hapo akiweza kupigwa na afisa wa polisi. Ni jambo ambalo pia mtazamaji liliweza kuwasikitisha wakuu wa polisi kutoka eneo hili ambao wanasema suala hilo halikuwa linafaa kufanyika, mtazamaji, kwa sababu ni hali ambayo hata sisi waandishi wa habari tuliweza kukubaliwa kama watu ambao tutaweza vile vile kuangazia visa tofauti vinavyoendelea humu nchini. Na kwa hakika hatua hiyo hivi sasa mtazamaji, naarifiwa ni kwamba tayari imeingiliwa kati na wakuu wa polisi katika eneo hili, na mwanahabari huyo mwenzangu Peter Wainaina tayari ashaitwa kwenye kituo cha polisi ili aweze kuandikisha taarifa, na hapo baadaye basi hatua kamili na baada ya uchunguzi kukamilika basi hatua zitaweza kuchukuliwa. Ni kizaazaa mtazamaji kilianza wakati baadhi ya abiria waliokuwa wanakiuka sheria zilizowekwa hapa kivukoni walipoanza kutupa mawe, na hapo basi maafisa wa usalama ikabidi hata kutumia vitoa machozi ili kuweza kuwatawanya. Baadhi yao tuliwaona kina mama, watoto ambao hawangeweza kukimbia. Kwa hakika ilikuwa mguu ni ponye kwa wengi wao ambao mtazamaji hawangeweza kujitetea. Lakini hapo awali vile vile tuliweza kuona kwamba kulikuwa na foleni tatu. Kina mama walikuwa na foleni yao, wanaume walikuwa na foleni yao, na hata vile vile wazee walikuwa wamepewa nafasi pia ya kuweza kufika. Lakini mtazamaji, hapa sasa nilikosimama naona kwamba maafisa wa usalama wamekaa tu pembeni, kwani saizi foleni inasonga tu polepole. Wakenya wanasubiri kwa sababu imesalia tu dakika 45 kama sijakosea kabla ya marufuku hiyo kuweza kutekelezwa. Lakini kwa hakika tutazidi kuzuru maeneo tofauti katika kaunti hii ya Mombasa na hata kutafuta taarifa kutoka maeneo mengine katika ukanda wa pwani, na mtazamaji, tutaweza kukupakulia hayo yote kutoka hapa. Tutaweza kuzuru hata katikati mwa jiji mitaa tofauti na kuweza kuangalia jinsi hali ilivyo, kama wakazi wameweza kutii ile amri iliyowekwa na serikali ya kuweza kukaa manyumbani kuanzia saa 1. Lakini hali ni hivi kwa sasa, bado mamia wakazi wako hapa wanasubiri kuvuka kivuko cha Likoni. Na mtazamaji, kwa hakika tuko hapa kwa sababu yako, tutakupakulia zaidi yote yanayojiri kutoka eneo hili.